Yes, karibu sana mdau mkubwa wa michezo kupitia YouTube channel yetu. Tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa, wewe mtizamaji na mfuatiliaji wa Msela TV. Na imani kubwa ulikuwa unatamani kuweza kufahamu usajili wa Simba Sports Club ukoje, hawa jamaa wanasajili nani, lini, saa ngapi? Sasa iko hivi. Klabu ya Simba kupitia kwa ofisa mtendaji wake mkuu Senzo Mbatha imesema mpaka sasa haijasajili mchezaji yeyote kama inavyoripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari. Mashabiki wetu watupe muda na nafasi kufanya kazi nzuri kwenye usajili. Tunaendelea kufanyia kazi kwa wachezaji waliopo, kuongeza mikataba mipya na mchezaji yoyote ambaye tutamsajili tutatoa taarifa. Kwa sasa hatutasajili mchezaji yoyote, amesema Senzo. Kwa hiyo zile tetesi za kwamba Simba itakuwa imemsajili huyu, Simba itakuwa imemsajili huyu, hilo halipo. Na kuhusu kuanza mazoezi, tunafurahi kuwa ligi inarudi tena na tunatarajia kuanza mazoezi rasmi siku ya Jumatano baada ya Eid kwa utaratibu maalum kabisa, tukizingatia taratibu zote za afya. Senzo kasema hicho kitu. Lakini wakati huo wachezaji wa kigeni tuna uhakika kuwa wachezaji mmoja baada ya mwingine watakuwa wanakuja, lakini tuna uhakika kwamba mchezaji wa kigeni kuwasili nchini Jumatatu atakuwa ni mmoja, na wengine tunaamini watawasili kwa wakati kabla ya kuanza kwa mazoezi rasmi. Lakini uzinduzi wa website rasmi Simba iko nayo. Tumeanzisha website ya kisasa kwa ajili ya taarifa za club, historia na updates mbalimbali. Haji Manara, afisa habari Simba Sports Club. Na tunakuwa klabu ya kwanza Afrika Mashariki kuwa na website ambayo inakuwa na lugha mbili rasmi, Kiingereza na Kiswahili. Haji Manara, afisa wa habari. Hiyo ndo story ambayo imemake headline kubwa kabisa Tanzania leo hii hapa hivi. Usisahau tu kusubscribe, like na comment.